Tarehe 2 ya mwezi huu wa 4, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilitoa taarifa kwa umma kuyataka makampuni ya simu hapa nchini Tanzania kusitisha matumizi ya bei mpya ya vifurushi vya data ili kutoa nafasi kwa watoa huduma kupanga upya bei za vifurushi kwa ufanisi na kufanya uchambuzi wa kina kwa ajili ya kulinda maslahi ya watumiaji. Na hii ni baada ya kutumika vifurushi vipya ambavyo vilianza tarehe 2 na vikapigiwa kelele sana kwa sababu vilikuwa vimepanda kwa zaidi ya maradufu. Sasa shida ni nini? Mpaka sasa hivi bado vifurushi ni vile vile. Na vile vile Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anawaapisha makatibu wakuu na manaibu wake pale Ikulu jijini Dar es Salaam aligusia hilo na kusema hizo ni bei ambazo zimelalamikiwa sana na wafanye kupitia na kuja na gharama ambazo haziwakandamizi wananchi. Lakini leo ni tarehe 13, bado mambo yale yale. Na nakumbuka aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka hiyo ya TCRA kabla ya kuteuliwa mwingine alisema kwamba hiyo process ya kurudisha vifurushi vya zamani huchukua takriban siku 4. Lakini leo bado mambo ni yale yale, inaelekea wiki ya pili. Kwa nini bado havijarudi? Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipigia kelele sana kwa niaba ya wananchi wengi ambao wanaumia kuhusiana na vifurushi hivyo ni Max Rioba, mwigizaji, producer na mwanamuziki pia. Kupitia Instagram katika posti ya kwanza amesema inastaajabisha na kushangaza kuona kwamba tangu Mheshimiwa Rais atoe tamko la kampuni za simu kusitisha bei mpya za vifurushi, bado kampuni hizi zimeendelea kutoza wateja bei mpya za ghali sana na hawaiheshimu wala kuiogopa serikali. Inashangaza sana. Na katika caption akaandika da. Na katika posti ya pili ameweka taarifa kwa umma ya Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania na akazungushia katika hiyo para ya pili kutoka mwisho inayotoa agizo kwa makampuni ya simu yasitishe vifurushi hivyo. Na katika caption ameandika TCRA, sijui ni mimi sielewi kusoma Kiswahili vizuri au ni mwandishi kaandika ndivyo sivyo, ila kwa kweli watu wanaumia sana. Namuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na mambo mengi sana yaliyoko mezani kwako, uliangalie na hili. Nimeandika kwa niaba ya wananchi wote wanaotumia huduma za simu Tanzania. Hili linapaswa kufanyiwa kazi mara moja, na kama limeshindikana basi tuambiwe rasmi kwamba limeshindikana ili tujue namna ya kuanza kuishi na vifurushi hivi vipya. Naomba Mheshimiwa Waziri litilie maanani na hili linaumiza maelfu ya watu Tanzania. Kama amemtag vile vile Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Faustin Ndugulile. Sasa shida ni nini? Maana leo inaelekea wiki ya pili. Ukiangalia mimi natumia Airtel pamoja na Vodacom, naona bado hali ni ile ile. Sijui mitandao mingine ikoje. Nimeona Tigo vile vile bado vifurushi ni hivyo hivyo vinavyoumiza kweli kweli. Hilo ni swali gumu kwa kweli, na hakika wananchi wanaumia sana kwa sababu vifurushi vina bei ghali kweli kweli. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.